Yafahamu mataifa 10 barani Afrika yenye uwezo mkubwa wa kijeshi kwa mwaka huu 2021. Usitamani kuikosa hii, kwani ni ya moto moto. Langu jina naitwa Ngalima Albashir. Instagram unaweza ukanitafuta kwa kuandika I am Ngalima. Na hii ni Ananias Edgar TV. Usikose kusubscribe ili tu kupata taarifa kede kede, morua na za kuelimisha zaidi. Hebu tuangalie jinsi gani nchi 10 za Kiafrika ambazo zina majeshi makubwa na makali kweli kweli pale utakapoyagusa. Nchi nambari 10 imeshikwa na nchi ya Libya. Nchi ya Libya hakujawahi kuwa na amani wala uthabiti katika eneo la Afrika ya Kaskazini tangu kung'olewa madarakani kwa Muammar Gaddafi. Jeshi hilo lina vifaa imara na bila shaka ni kutokana na pesa ambazo chanzo chao kikubwa ni uuzaji wa mafuta. Nchi hiyo hivi sasa imegawanyika kati ya Tripoli na Jenerali Aliasi. Jenerali Haftar ambaye anaungwa mkono na nchi za magharibi zenye nguvu kama vile Marekani. Serikali ya Tripoli inakubaliana na kuondoa wanajeshi waliovamia mji huo kwa sababu haina kikosi thabiti. Lakini licha ya hayo, nchi hiyo bado ina magari 2500 ya kivita, vifaru 500, zana za kazi za kivita 600 na magari 6500 ya usafirishaji wa wanajeshi. Wakati huo huo, Global Firepower imeorodhesha Kenya katika nafasi ya 12, Uganda katika nafasi ya 14, huku nchi ya Tanzania ikiwa katika nafasi ya 23 barani Afrika. Nchi ya 9 imeshikwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni ya pili katika idadi kubwa ya watu barani Afrika, ambayo ina watu takriban milioni 86, huku Umoja wa Mataifa bado una majeshi yake nchini humo kwa sababu vikosi vyake haviwezi kukabiliana na operesheni za kuleta amani kikamilifu. Mabadiliko ya kiusalama nchini humo yalianza mwaka 2003 baada ya kipindi cha vita vya wenyewe kwa wenyewe, na bado inakabiliana na juhudi za washirika wake wa kijeshi wa nchi za nje katika taasisi ya taifa ya usalama. Nchi hiyo ina wanajeshi 134,000. Ingawa licha ya idadi hiyo iko nyuma kwa misingi ya mafunzo ikilinganishwa na wanajeshi wa nchi zingine, lakini imeshika nambari 9. Pengine nchi hiyo iliyoleta utata katika kuingizwa kwake kwenye orodha hii kwa mwaka huu, mashujaa waliogeuka na kuwa mabaradhuli wakubwa baada ya maandamano ya muda mrefu, waandamanaji wakaamua kukita kambi katika makao makuu yake. Jeshi lilimuondoa kiongozi Omar al-Bashir aliyekuwa mhudumu wa kipindi kirefu kama rais wa nchi hiyo. Hata hivyo, wiki chache zilizopita kumekuwa na ripoti za kutokea kwa ukatili wa kijeshi huko nchini Sudan, wakati ambapo mazungumzo kati ya wawakilishi wa raia na wanajeshi yalipogonga mwamba. Uimara wa jeshi hili uliendelea kukua kwa miongo kadhaa ya utawala ya Bwana Bashir. Vile vile jeshi hili limekuwa likipokea ufadhili kutoka nchini Saudi Arabia kwa kipindi cha miezi michache iliyopita baada ya kunyakua madaraka. Jeshi hilo lina wanajeshi 104,000, ndege 191 za kijeshi, vifaru 410, magari ya kijeshi 403 na jumla ya manuali 18. Idadi kubwa ya vifaa hivi vimetoka Urusi na China kwa sababu nchi hiyo imewekewa vikwazo na nchi za kimagharibi. Namba 7, nchi ya Morocco. Mapema mwaka huu, Mfalme Mohammed wa sita alitoa wito kwa serikali kusajili raia 10,000 wa Morocco kuhudumia jeshini kwa lazima kwa mwaka mmoja, na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi 15,000. Jeshi la kifalme lina wafanyakazi 196,000. Pia lina ndege 291, magari 2720 ya kivita, vifaru 1109 na manuali 121. Jeshi hilo pia lilianza mazoezi yake ya kijeshi ambayo yalipewa jina na Marekani, jina ambalo lilifahamika kama African Lion, ambapo ililenga kuifunza dhidi ya ugaidi na ghasia za itikadi kali. Hata hivyo, licha ya bajeti yake kuwa kubwa, washirika wake wanaofadhili kama vile Marekani wameripoti uwepo wa ufisadi, urasimu usiofaa na kiwango duni cha elimu katika upandishaji wa vyeo watu jeshini. Upelekaji wa vikosi vyake magharibi mwa Sahara bado ndio changamoto yake kubwa hadi hivi sasa. Jeshi nambari 6 linatokea nchini Angola. Jeshi la Angola lina vitengo vitatu: jeshi la angani, jeshi la ardhini na lile jeshi la wanamaji. Mapema mwaka huu, ajenda mabadiliko ya Rais Lourenco ilipitisha jeshini ambapo majenerali 88 wa jeshi waliachishwa kazi. Hatua hii inajiri baada ya kamanda wa jeshi kupoteza kazi yake alipotajwa na mwanasheria mkuu kuwa katika uchunguzi wa ufisadi. Hifadhi ya mafuta ya taifa hilo imelifanya kuwa na uwezo mkubwa wa kusimamia bajeti kubwa ya jeshi lake. Taifa hilo lina wanajeshi 100,000 wanaosaidiwa na magari 585 ya kijeshi, vifaru 300, ndege za kijeshi 285, meli 57 za wanamaji. Namba 5, Ethiopia. Taifa la Ethiopia ndiyo taifa la kipekee lisilo na mpaka wa majini kati ya mataifa matano bora yenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Taifa hilo limeelekeza rasilimali yake kuu zaidi katika kujenga jeshi lake. Mtandao wa GFP haufutilii mbali mataifa yasiyo na mipaka ya majini kwa kutokuwa na jeshi la wanamaji. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed amekuwa na uhusiano mzuri zaidi na jeshi lake tangu alipochukua madaraka, huku wanajeshi wakionekana wakitembelea baadhi ya miradi ya waziri huyo na akiwaelezea maono yake kuhusu taifa hilo. Taifa hilo kwa miaka kadhaa sasa limekumbwa na mzozo wa wenyewe kwa wenyewe. Uwezo mkubwa wa jeshi hilo thabiti umetajwa kuwa ni muhimu kutokana na tishio la wapiganaji wa Al-Shabaab. Taifa hilo kwa sasa lina wanajeshi huku watu milioni 2 kila mwaka wakiafikia umri wa kujiunga na jeshi. Jeshi la Nigeria. Taifa hilo la Afrika Magharibi limekuwa likikabiliana na wapiganaji wa Boko Haram siku nenda siku rudi kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Bado Boko Haram imeonekana ni kichwa ngumu sana, licha ya jeshi hili kuonekana ni mahili zaidi. Licha ya ufanisi mkubwa unaopatikana katika awamu ya kwanza ya Rais Buhari, jeshi limepata mapigo katika kipindi cha mwaka mmoja kwa sababu limefunzwa kukabiliana na jeshi lingine badala ya vita vya gorila vinavyotumiwa na adui. Jeshi la taifa hili la Nigeria lina uwezo wa kuendelea vita kutokana na rasilimali ya mafuta linayomiliki. Nigeria ina zaidi ya magari 1800 ya kivita, vifaru 250, magari mengine 6,000 ya kimkakati wa kivita, mbali na ndege 300 za kijeshi na meli 25 za wanamaji. Hata hivyo, uwezo wa wanamaji wake upo chini ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika yaliyopo katika mipaka ya majini. Jeshi la Afrika ya Kusini. Kwa kuwa taifa hili halijakumbwa na mzozo wa kivita kwa muda mrefu sasa, Afrika ya Kusini inatumia jeshi lake lililoipiga hatua ya kiteknolojia kuweka amani, ushirikiano wa kimataifa na ukosefu wa mizozo haujazuia taifa hilo kulitengea jeshi lake dolari bilioni 4.6 za Kimarekani. Ndege zake na vifaa vyake vya majini zinamiliki teknolojia ya kisasa, na ijapokuwa jeshi hili lina wanajeshi zaidi ya milioni 1, lina uwezo mkubwa sana. Mbali na kumiliki teknolojia ya hali ya juu angani na ardhini, jeshi la Afrika ya Kusini lina sifa kubwa sana. Jeshi la Algeria. Sawa na mataifa mengine ya Afrika ya Magharibi, Algeria imefanikiwa katika mpaka wake mkubwa wa maji unaopitisha fursa kubwa sana. Taifa hilo limefanikiwa kuweka uwezo mkubwa wa kijeshi ardhini, angani pamoja na majini. Hata hivyo, taifa hilo linaorodheshwa la 27 kote duniani. Algeria ina takribani ya wanajeshi 130,000 tu wanaohudumu katika jeshi lake na ina magari 2,000 ya kivita. Hata hivyo, Linakumbukwa na mzozo wa rais wake wa miaka mingi kujiuzuru. Lakini jeshi hili limepata sauti huku ukosefu wa uthabiti wa ghasia za wenyewe kwa wenyewe zikiendelea. Mkuu wa jeshi anaonesha wasiwasi wake kuhusu mapendekezo ya kucheleweshwa kwa uchaguzi ambayo yanaweza kusababisha ghasia nchini humo. Jeshi la Algeria ndilo linaloweza kukabiliana na nguvu ya Kiislamu iliyochukua uongozi wa taifa hilo tangu uhuru wake. Na namba 1 imeshikwa na taifa la Misri. Kwa ujumla, Misri ndilo taifa linaloongoza kijeshi katika bara la Afrika kutokana na ukubwa wa jeshi lake. Taifa hilo limewekwa katika nambari 12 kote duniani kutokana na uwezo wake mkubwa. Jeshi hilo la Misri linamiliki jeshi la majini, jeshi la angani na jeshi la ardhini. Takriban wanajeshi 500,000 wanahudumu katika jeshi hilo, ikiwa ni idadi kubwa zaidi ya taifa lolote barani Afrika. Mbali na idadi kubwa ya wanajeshi wake, taifa hilo lina magari 10,000 ya kijeshi, magari 60,000 ya kimkakati wa kivita, ndege za kijeshi 1092. Hata hivyo, kitu kinacholifanya jeshi hilo kuwa ni la aina ya kipekee ni uwezo wake katika jeshi la wanamaji ambalo lina meli za kijeshi na manuari zenye uwezo wa kinyuklia. Jeshi hilo limekuwa madarakani tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Morsi na kujiweka wao madarakani. Katika kura za maoni zilizofanyika mwaka huu, mapendekezo ya mabadiliko yaliwasilishwa yalipitia jeshini kwa uwezo mkubwa sana. Hata hivyo, jeshi hilo haliwezi kuguswa na jeshi lolote kutokea barani Afrika. Naitwa Ngalima Albashir, Instagram I am Ngalima. Kwa sasa shukrani sana na bye bye.